Watu wamepotoka kwa ajili ya lifestyle. Kwa ajili ya dini wamesema muoe mwanamke mmoja. Mimi nakataa. Mimi na zaidi ya mke mmoja. Na nina watoto 17.
Kwa umri wako wa miaka 75.
Na ni vijana. Lakini wanapoteza kwa sababu ya ulaji, mfumo wa ulaji. Vijana wanaishiwa hizo nguvu za kiume kwa ajili ya mfumo wa ulaji. Wakifika huku wakipewa viazi vilivyochemshwa pale jikoni wanaona hapana, wanaona bora wakachemshe kwenye maji, hawataki. Wanataka wachemshe kwenye mafuta. Yale mafuta ni mamiti. Kwa sababu si hali zetu wala karanga baba. Sasa ulaji na akili yao imesababisha vijana waweze kupoteza nguvu za kiume. Na pia lifestyle ya maisha ya kuishi. Unakuta kijana amemchumbia mchumba wake, kisha mwezi mzima wakalala kitanda kimoja bila kufuata miiko na desturi za Mwafrika. Kwa sababu kuna siku za kuwa na mke wako, kuna siku za kutengwa mke. Hilo halipo kwa jamii yetu ya sasa. Maana vinginevyo tunakuta wanagombana, anasema huyu ananipendi, ananitenga, analala peke yake. Lakini kwa tokea zamani na maandiko kwenye vitabu tunakuta hivyo. Miko, kila kabila lina mila na desturi zake. Mtoto akizaliwa leo anapewa miko. Mama anakaa huko, hamleti haraka kwa mume wake, lakini baadaye wanaitwa wazee, wanampa dawa zao, mtoto anaendelea kukua vizuri kabisa. Kulikuwa kuna pepo punda, kuna kitu chochote. Sasa kwa sababu yote ni kwa sababu tulikuwa tunatumia miti. Sasa watu wanaacha. Mimi nimeamua nirudishe. Humu kuna miti kwa ajili ya kulelea, uzazi wa mpango iko humu. Kwa wale wanaoshindwa kupata mimba, dawa ziko humu. Na waganga ninawaambia waje wajifunze dawa za kulelea watoto.
Wewe ni tabibu, lakini kwa sasa hivi umeamua kujikita zaidi kwenye utafiti wa dawa, na maana yake ni kwamba unataka kuwasaidia waganga.
Ndio. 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 Ndio.
Kipi ambacho umekiona wewe kwa waganga hadi umeamua wewe kulivaa hili, kuja na tafiti na unawaita sasa waganga waje kupata maarifa hapa?
Aha, kwa sababu sasa hivi kumekuwa na wimbi kubwa la waganga wengi. Pamekuwa na wingi wa waganga wanaojiita waganga, lakini wakati sio waganga kamili. Baada ya serikali yetu kuwa inapenda kuwasomesha watoto, wakaenda wakasoma kwenye vyuo kusomea udaktari wa kimagharibi, kule nako pia wanakosa ajira. Wamesoma wengi, wamependa hiyo fani. Walipokosa ajira kule, wamerudi kwenye tiba asili. Wameona kuna gap huku. Matokeo yake wanakuja na mafundisho yale ya kimagharibi kwenye tiba asili bila miko. Haiwezekani. Hao waache wafanye kazi kwa sababu wanasaidia jamii, lakini waje kwa makingili yapo kujifunza miko ya tiba asili. Kuna miko yetu, kule kuna miko yao na viapo vyao, na huku nako pia tuna vya kwetu. Ili tuwafundishe na namna ya kuichukua. Unajua nikwambie kwa nini nasema hivi. Dawa tokea zamani tulikuwa tunafunga. Mtu akija ana matatizo yake, tunachukua dawa, tunachukua ganda la mahindi, tunafunga vidawa vyetu mle. Tunaomba aka dawa nenda katumie, utapata mtoto, mke wako atapata mimba. Kidogo kametosha kwenye ganda la, sio kwenye kopo kubwa namna hii. Haya ni kwa sababu ya maboresho. Haya ni maboresho haya. Unaona? Haya ni maboresho kwa sababu wanasema inatakiwa muwe mnasema size gani anywe, yani kipimo hivyo. Lakini zamani ilikuwa ni kidogo. Na ndio maana humu nawaambia waje wajifunze. Dawa ni kidogo, sio nyingi, sio makilo. Kama vile wanavyotuletea vidonge vile.
Na si ilikuwa hivyo. Baadaye tumekuja kuweka kwenye makaratasi. Baada ya maendeleo haya, napo wamesema makaratasi mabaya, hasa tunaweka kwenye vikontena. Lakini dawa ilikuwa inatafutwa kwa namna na miiko na taratibu, dawa sahihi na salama kwa matumizi ya binadamu. Kwanza ni mimi mwenyewe nina kituo cha tiba asili. Nina kituo cha tiba asili ambacho kiko Makambako. Tunajihusisha na mambo mengi. Tunatibu maradhi, akili na mahusiano. Waliovunjika mifupa na pia tunawatibu kwa asili. Kwa hiyo miti yote hii hapa ni mti mmoja mmoja, lakini wenye sifa ya kutibu maradhi mbalimbali ya binadamu. Na ndio maana nimeweka hii ili na wenzangu niwape, niwe nawauzia. Lakini pia nikiwafundisha kwamba huu tokea zamani tulikuwa tunatibia namna hii na watu walikuwa wanakuwa salama namna hii, jamii na mazingira yetu pamoja. Yale ya babu zetu, ya asili yetu, ya makabila yetu. Kwa sababu tulikuwa tunakwenda, nikitaka dawa ya Msukuma naenda kumuomba mzee wa Kisukuma kule, naye anionyeshe miti yake, naye nakuja namuonyesha miti yetu ya Kihehe, na namna ya uchimbaji na namna ya utunzaji bila kuharibu uoto wa asili.
Amegusia kwamba yeye hapa ana kliniki ambayo inatumika katika kutibu magonjwa mbalimbali na hasa uungaji wa mifupa. Sasa tunakwenda kupiga naye story kwenye eneo hilo. Ni namna gani ambavyo anaweza akaunga hiyo mifupa na wagonjwa wa namna gani? Lakini mimi nafahamu inawezekana kuna vijana wetu wa bodaboda wanaweza wakapata ajali huko wakavunjika miguu au mikono. Nafikiri eneo hilo ye mwenyewe tutakwenda kumsikiliza ni anaungaje hiyo mifupa. Dokta, hebu tuambie, umegusia hapa swala la kliniki, uwepo wa kliniki, lakini pia umezungumzia shughuli ambayo unaifanya kupitia hiyo kliniki yako, na moja ya shughuli umesema uungaji wa mifupa.
Ndio. Ndio.
Labda waeleze watazamaji wetu ni namna gani
Ni ujuzi wa Mwafrika vile vile huyu mkulima. Tuna dawa hizi za kuunga mifupa kwa miaka mingi sana, mpaka zimekuja hizi hospitali wamekuta watu wakiungana mifupa, watu wakiumia, wakipigwa teke na ng'ombe, au pengine alikuwa katika safari akateleza akaanguka akavunjika mgongo. Lakini tulikuwa tunajiunga kwa madawa yetu wenyewe ya asili. Kwa hiyo mimi hapa ninaunga. Akija mtu ameumia sana, amevunjika mguu, mkono, aidha pengine pingili zina shida, tuna dawa za asili za kuweza kumfanya aweze kupona. Labda tunachoshirikiana na hospitali hasa katika halmashauri ya mji wa Makambako, nashirikiana na mganga mkuu. Kama endapo watu wakifika pale wakapimwa ikaonekana kwamba ana shida ya pingili imeleta shida, basi akija kwangu anakuja na ile picha kwamba wamesema pingili hii ina shida, mimi nampitisha dawa yangu, anapona, anaendelea na safari, anaendelea na maisha, anaenda kubeba magunia bila shida.
na inachukua muda gani?
Siku 4.
Wow.
Na aliyevunjika kabisa, amevunjika aidha hapa chini hapa kuna mifupa miwili hapa, mwezi mmoja. Kitu cha ajabu. Karibuni katika mji wa halmashauri ya mji wa Makambako, unapatikana katika mkoa wa Njombe. Hapa ni njia panda ya kwenda Songea, Mbeya, Dodoma na Dar es Salaam hapa. Na ndio maana nimependa kukaa hapa kwa sababu napokea wageni kutoka nchi nzima hii hapa, wanafika hapa. Na ni mahali panapofika kwa urahisi. Lakini pia naweza kupatikana kwa namba za simu ya Voda 0768 33 72 48 na namba ya Tigo 0715 54 20 28 na wenye Airtel ni 0784 54 20 28. Karibuni sana. Nipo hapa mtaa wa Posta, tunatazamana na baa ya Detawani.
Hapa kuna duka, tuna sehemu ya kutolea huduma ya tiba asili, na wale wageni wanaotoka mbali tuko na mahali ambapo tunaweza tukawatunza wakatibiwa wakarudi pia kwao. Karibuni sana.
Haya majaba unayoyaona ndio dawa mbalimbali zimewekwa humu, na upande wangu huu wa kulia kote huku haya yote ni madawa haya ambayo yametokana na tafiti mbalimbali ambazo tabibu Islam Rashid Makingili amefanya. Na haya maroba yote haya humu mote ni madawa haya ambayo yametokana na tafiti, na kwa mujibu ya dokta madawa haya yanatoka katika mikoa mbalimbali ndani ya nchi yetu na wakati mwingine hata nje ya nchi. Na hii ndio moja ya kazi ambayo yeye ameichagua kwamba kutokana na umri wake ameona sasa ajikite kwenda kufanya tafiti ambayo sasa itawawezesha waganga na wataalamu wengine mbalimbali kuja kupata dawa hapa ofisini kwake, kwa maana nyumbani kwake. Kilichotusukuma ni kuja kupata uelewa juu ya siku hii ya tiba asili ya Mwafrika, lakini pia kujua uasili wetu kule ambako tulikotoka. Na hapa nilikwambia kwamba tulikuja kukutana na tabibu Islam Makingili ambaye yeye shughuli hizi amezianza tangia mwaka 1976 akiwa kijana mdogo, na amesema kwamba maarifa haya yalitokana na wazazi wake ambao wazazi wake walikuwa kwenye eneo hilo, basi na yeye akapewa maarifa haya, na yeye sasa baada ya kufanya kazi kwa muda mrefu na umri wake unazidi kusonga mbele, basi ameamua kufanya tafiti ya madawa mbalimbali kwa magonjwa tofauti tofauti, ambapo sasa kutokana na changamoto kubwa ya jamii yetu lakini pia ya wataalamu ambao wako kwenye sekta hiyo kutoa dawa ambazo wakati mwingine zimekuwa zikileta shida kwenye maeneo tofauti tofauti. Wewe na mimi utakuwa ni shahidi tosha pale kwetu jijini Dar es Salaam, utaona katika baadhi ya mitaa ukipita madawa yanauzwa kama njugu. Madawa yale kwa mujibu wa tabibu Islam Rashid Makingili anasema yalikuwa mengi hayakufanyika tafiti ya kutosha. Hivyo yanasababisha kupata changamoto mbalimbali ambazo zinatupeleka kuwa na changamoto mbalimbali katika miili yetu. Sasa ili kuepuka changamoto hizo, basi anawaalika waganga, wataalamu, matabibu mbalimbali kumuona hapa ofisini kwake Makambako ili kuja kupata maarifa, kuja kupata dawa ambazo wao zitawasaidia kwenda kuwatibu wagonjwa wao. Basi nikikuletea matangazo haya ya moja kwa moja kutoka katika nyumba hii ya tabibu Rashid au Islam Makingili ambaye anapatikana katika mkoa huu wa Njombe ndani ya halmashauri ya mji wa Makambako. Niite Afisa Masoko, na nyuma ya kamera nilikuwa na Prosper Rutayuga. Bye, hadi wakati mwingine.